Hupenda kusema project nyingi ambazo huwa anazifanya Harmonize huwa hazifiki mwisho, yani huwa anazianza alafu anaishia njiani. Kuna watu walisema mbona kama amemsign Ibra, lakini baadaye Ibra amefika point ambayo inatakiwa endelee kukua zaidi, ameongeza wasanii wengine, basi amemwongeza Chidi na Kili, baadaye pia amekuja kumwongeza mwingine tena wa kike. So zimekuwa story nyingi sana kwa Harmonize, lakini kwa hili ambalo amelifanya Mwijaku alilipinga. Hii ilikuwa ni In the Club Tour, tour ambayo imetikisa sana sana kwenye mitaa mbalimbali huko kwenye mikoa ambapo alikwenda kufanya. In the Club Tour ni tour ambayo ilikuwa inafanyika kwenye klabu maeneo mbalimbali kila mkoa, na alianza mwezi wa kwanza, alipiga Mwanza, kapiga Kahama, lakini mwezi wa pili huu ilikuwa ni lazima apige Mpanda, apige Katoro, apige Morogoro, apige Dodoma, lakini alishakuwa amepiga maeneo mbalimbali, kwa ashapiga tayari Shinyanga na vibe likawa kubwa. Sasa show hii ilibidi iendelee mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu na ilikuwa inaenda kumalizika Zanzibar, lakini sehemu mbalimbali ambazo alikuwa ameziandika kwamba atafika ilikuwa ni Morogoro, Katoro, Iringa, Geita, Mbeya, Moshi, Tanga, Arusha, Babati, Karatu, Manyara, kote huko ilibidi afike. Sasa imekuwa changamoto kubwa kwa sababu ameshindwa kukamilisha tour ambayo alikuwa ameianza. Sababu ameweza kuandika wazi kwamba anaumwa, lakini lugha aliyotumia kwamba anaumwa kidogo kuna watu hawajapenda. Yes, huyu anaitwa Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. Anasema anaumwa sana na anachokifanya kwamba anahitaji check up. Kwa hiyo amerudi mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana check afya yake kwanza kabla ya kuendelea In the Club Tour. Na amesema atatoa ratiba mpya nyingine ambayo ratiba mpya itaonyesha wapi na wapi na nini kitafanyika kwenye kila tour na kila mkoa. Unafikiri kwamba ni kweli Harmonize anaumwa? Na unafikiri kwamba Harmonize kitu gani ambacho kinamsumbua sasa hivi mpaka ameshindwa kukamilisha hiyo tour yake? Kupitia Sanuka This Time nataka nikupe ukweli wa baadhi ya mambo ambayo yametokea siku mbili tatu hapo nyuma, na watu wa Connect Dot wanahisi kama Harmonize kuna jambo, kwa sababu Mwijaku aliweza kumshambulia Harmonize na kuweza kumwambia kwamba Harmonize kwenye plani zake design kama amefeli sana, hasa kukubali kwamba Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri japokuwa ndo alimtoa na nini, lakini kibiashara imeonekana kama Harmonize ameanza kupotea. Kwa mujibu wa Mwijaku kwenye moja kati ya interview ambayo alifanya, imezua gumzo sana. Sasa Mwijaku alimchafua sana Harmonize mpaka Harmonize akaamua kujibu na akasema why I'm blessed, yani kwa nini nabarikiwa? Ni kwa sababu I wanted to be me, kwamba nilikuwa nataka kuwa mimi and follow my dream. Hayo makelele ninayoyasikia nimeanza kuzushiwa tu, hayo yote ambayo anasikia anazushiwa tu, huku akiamini nikiwa na vita nitashindwa, na ndio maana Mungu hupambana kwa ajili yangu. Ile posti ilieleza mimi ni nani na ninawaza nini tangu siku ya kwanza toka ameondoka WCB, maana yake ni hiyo. Na alimaanisha kusema kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki na mbele za Mungu. Sorry to say that I'm genius musician. Lakini pia akamalizia kusema kushindana na mimi ni kushindana na kudra za Mungu, na ndio maana sishindani na yeyote, wacha Mungu ampe amtakaye. Tunza hii SMS itakusaidia tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo Harmonize ana ratiba nzito sana sana tarehe 14 mwezi wa pili. Sasa najiuliza, Harmonize unakuja na ratiba nyingine tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine ambayo ni Jumapili. Wakati huo ulikuwa umetangaza tayari The Club Tour bado inaendelea, na sio kwamba inaendelea, inaendelea na tarehe 14 ulikuwa una show Mbeya. Kwa hiyo show ya Mbeya haitakuwepo.